Nilisindikizwa mimi na balozi, kaimu balozi wa Ujerumani kwenda kupatiwa passport, ilibidi niwe na balozi, kwenda kunyolewa kwa kinyozi kwa sababu ya watu wasiojulikana, ili niwe na balozi, na alinisindikiza airport mpaka akaniingiza kwenye ndege. Sasa rais anaposema mambo yako vile vile, maanake anaposema sheria bado ziko vile vile, maanake ni kwamba anatuambia kwamba mambo ya Magufuli bado yako vile vile. Ndicho anachokisema.
Sheria, lakini utu wake na uungwana wake ndio anasema umebadilika. Uungwana ndio umebadilika na utu wake, ila sheria ziko vile vile.
Kwa anataka tufanyeje? Tunapouawa kama mzee Ali Kibao, tunapotolewa kwenye basi na kwenda kuuawa, kuteswa na kuuawa na kumwagiwa tindikali, watoto wetu wanapochukuliwa, nikisema watoto wetu, Deus Soka anastahili kuwa mwanangu. Nimesafiri siku narudi, amekuja kunipokea airport. Leo amechukuliwa na mapolisi, watu waliojitambulisha kuwa mapolisi, hajulikani mwezi mzima, yeye na wenzake wawili na wengine wawili wa maeneo mengine. Yanapotokea haya yaliyokuwa yanatokea wakati wa Magufuli na Samia akiwa makamu wa rais, yanapotokea hayo tufanyeje? Tunyamaze? Tunyamaze ili nani auawe au nani atekwe ndio tukisema tusikilizwe? Tufanyeje sisi?
Rais amesema amesikiliza, ndio maana ametoa vyombo, ametoa maelekezo vyombo vinafanyika.
Amesema hivi, hawa mabalozi wanaopiga piga kelele wasituingilie. Amesema kwanza kifo ni kifo. Amesema kwamba huyo ni mtu mmoja. Amesahau kwamba alitweet mara Ali Kibao alipouawa. Nilisoma mimi tweet ya Rais Samia ikisema amesikitishwa na yale mauaji, ameamuru vikosi vya watu wa usalama na ulinzi na usalama wafanye uchunguzi, wampelekee taarifa haraka iwezekanavyo. Hakusema hiki ni kifo kama vyovyote vinavyotokea Muhimbili au Mwananyamala au wapi. Alijua kwamba hili ni tukio kubwa na baya. Mtu ameuawa mwenye mamlaka ya kisiasa,